Na ni nini kwa nini mimi? Na ni nini kwa nini? Na ni nini kwa nini mimi?
Amadi, samahani bwana. Wema lakini. Ah, Amadi, samahani lakini.
Bila samahani mwanangu.
Ah, yaani hapo nimechanganyikiwa.
Ndio.
Hivi Isafdi umemwona wapi?
Kiukweli kijana leo kutwa nzima sijamuona, hajatokea. Kwani shida nini mwanangu?
Namtafuta toka asubuhi.
Kiukweli leo hakutokea kabisa, yani sehemu zote ninazopenda kushindaga leo sijamuona kabisa.
Hivi ukiangalia Isa anavutaga.
Kiukweli sijai kumuona akivuta, labda sijui huko kwa makundi yake mengine, maana mimi na yeye tukikaaga ni stori nyingine tofauti kabisa.
Basi.
Basi mimi ngoja niende.
Ah, nyumba yangu wageni huzuni, yuko wapi?
Chukua begi lako ili uondoke.
Nitoke niende wapi?
Toka, shika begi, toka.
Nitoke niende wapi? Nitoke niende wapi?
Toka nenda.
Kwani shida ni nini?
Toka nenda.
Kosa ni nini?
Eh?
Kosa ni nini?
Yaani wewe unasema na watoto wadogo unatia aibu.
Watoto gani?
Eh?
Watoto gani?
Toka bana, nishakwambia toka, toka.
Nitoke niende wapi?
Hebu toka, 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 toka.
Nimekukosea nini mpaka nitoke niende wapi?
Ah, toka, toka.
Kuna shida gani?
Toka nenda kwa babako kule, nenda.
Sasa angalia unavyomuumiza mtoto.
Hata umie mtoto mtoto kitu gani?
Tatizo ni nini?
Mimi ni watoto wengi.
Tatizo ni nini?
Unapigia magoti kanisani. Umevaa bagashia piga magoti kwa ni nani? Mimi usinieleze wewe ujinga, usinieleze.
Si hatuondoke hapa, ni ndani kwetu, hatuondoki.
Wewe nenda kule, nenda kule, babako yuko kule, babako umemwona. Mpate babako kule kinyozi. Usinieleze mambo ya kijinga jinga mimi hayo. Mama soka mbele. Eh?
Wewe umechanganyikiwa.
Hata kama nimechanganya mafuta na oili usinieleze. Mambo gani naeleza hayo mimi? Mimi nishachoka.
Tuondoke mwanangu, tuondoke mwanangu.
Eh, sepa. Haya, peleka bagashia lako kule. Suruali kama umenani, hebu jione. Nenda.
Au niseme shetani? No, no. Au niseme Mwenyezi? No, no. Niseme wazazi? No, no, no. Mm. Ah. Mm. Na ni nini kwa nini? Na ni nini kwa nini mimi? Na ni nini kwa nini? Na ni nini kwa nini mimi? Oh.
Mmetumwa au? Hivi mna akili nyie? Mmetumwa? Mmetumwa? Mmeona pote mzunguke, hamna pa kulala, mje kulala hapa eh? Kumbe ndo maana eh? Eh? Haya, tokeni, toka, ondokeni, au nirudie tena kumwaga maji haya? Kwenda muone kwanza ovyo. Ondokeni, tokeni, toka, au niwamwagie tena maji eh? Toka!
Unajua nini mwanangu? Sasa ule mzigo nishauagizia kwenye gari na muda ni mchache, mambo ni mengi.
Sawa.
Cha kufanya, naomba uzingatie nilichokuagiza, sawa?
Hamna shida.
Za saizi baba,
Niwasaidie nini?
tunaomba msaada baba wangu. Tuna siku 2 hatujala, tuna njaa, tumefukuzwa tulikotoka, hatujui tunakoenda. Ila baba yangu, nilivyokuona tu baba yangu, nimeona wewe utanisaidia. Tusaidie angalau hata hela kidogo tu au chakula kama kipo, tupoze njaa. Tuna njaa mimi na mwanangu.
Saidie basi babangu, mbona uko kimya?
Inaonekana mna njaa sana. Inavyoonekana hamjali kabisa usafi wa miili yenu, ila mnajali matumbo yenu. Kwanza mnanuka. Hamjali usafi wa miili yenu, mnajali matumbo yenu. Hivyo sasa, nataka niwaambieni kitu kimoja. Na mambo yangu mengi sana ya kufanya. Hiki sio kituo cha watoto yatima. Hiki sio kituo cha kugawa misaada. Mmepita huko kote, mmeona kwamba hapa ndo kituo cha msaada. Hivyo basi, nataka mtoe miguu yenu hapa kabla sijabadilika.
Kaka, naomba unisaidie mimi na mama yangu, tunapata tabu nyingi sana mzee wangu. Tuna siku mbili hatujala kaka yangu. Isitoshe huko wenyewe tunapotoka tumekutwa na matatizo kaka yangu. Sasa unapotuambia hivyo unakuwa kama unatukatisha tamaa kaka yangu. Naomba unisaidie kaka yangu, kama dada yako. Leo hatujala kabisa bro.
Wewe ulikotoka huna wazazi? Ndio adabu uliofundishwa hiyo. Bako na mama yako akiwa anaongea unaingilia mada.
Babangu, naomba msamehe mwanangu, sio malezi niliyompatia, ni shida babangu, tuna shida kweli. Tusaidie, mwanangu hajakosea. Kipi kibovu alichokiongea hapo unachokiona? Basi nisamee mimi kama na malezi mabovu na mwanangu, naomba unisamee mimi. Tusaidie babangu, tuna shida baba, baba naumwa na njaa baba mwenzio. Kama mimi mzazi naumwa na njaa hivi, mwanangu itakuwaje? Eh? Msamee mwanangu, naomba msaidie mwanangu, msaidie na mimi mama yake. Babangu, tusaidie, kama sio makazi ya kuishi, tusaidie tu hata kula basi. Mwanangu, njaa tuna siku 2 hatuja. Kwa nini huna utu? Kwani binadamu aina gani? Basi tuseme mwanangu kakukosea nini? Anaumia, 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 anaumia. Kosa sio la kwetu, tumefukuzwa. Kwa nini tumeumbiwa sisi shida?
Nadhani kilio chako hakiwezi kusababisha ukapata msaada hapa.
Bro, kwani sisi tumekukosea nini lakini? Mbona wanatuona kama sisi wanyama wakati sisi ni binadamu?
Nakwambia nyamaza.
Mwanangu, baba, kwa nini umenipigia mwanangu? Nilishakwambia hana kosa huyu.
Wewe mama, wewe mama, nishakuambia ondokeni kwenye nyumba yangu.
Oh, yeah. Hivi nini kwa nini? Hivi nini kwa nini mimi? Hivi nini kwa nini? Hivi nini kwa nini mimi? Kila siku tunabidi kupambana ili tuweze kuwa na maisha mazuri, lakini unayemtegemea anaweza kukuangusha bila we mwenyewe kutamani kuanguka kwa muda huo. Inakuwa ni kama mshangao, wengi wanajiuliza kwa nini, lakini muda mwingine katika mafanikio usiyoyaona kwa macho kunakuwa na vita za kiroho. Shetani kasimama mbele yetu. Siku hizi duniani wengi ni mamonster. Usiamini kila mtu ukamwelezea shida zako. Usimwamini kila mtu anayekupa taarifa zozote zile. Mateso tunayopitia, shida tunazopitia ni kutokana na watu wameshavamiwa na ushetani. Sahau kumwona shetani kwa umbile lake, ila yuko duniani, na ndio maana tunapata shida. Amen. Yote baada ya yote, tusisahau ibada. Amen. Ikiwa ni Muislamu, ikiwa ni Mkristo, tusisahau ibada. Amen. Rad Voice, your real choice. Isafdi. Amen.